Assalamu alaikum.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Jina langu naitwa Abdul, natoka Radio Bombolulu. Ningependa kujua kidogo yanayojiri jamii katika huu mtaa wetu wa Bombolulu.
Kusema la ukweli, changamoto ni nyingi sana. Tukianza upande wa vijana, hawana kazi na ni wengi.
Ah, ah,
Tukienda kwa wamama pia shida vile vile,
ah,
na tukienda katika watoto pia shida vile vile.
ah.
Lakini tukiangalia vijana sana, kwa maana ndo wenye nguvu, unakuta vijana ni wengi katika society.
Mhm.
One, wamedrop kutoka skuli, na katika ile hali ya kudrop hakuna ufuatilishaji ya huyu mtoto, kwa nini haja kuja skuli.
Mm. Mhm. Ah, ah.
Ndiyo, haja kuja skuli, na pengine kuna shida kama vile mtoto amekosa chakula.
Kweli kabisa.
Mtoto akosa chakula hawezi soma. Mtoto kuna kitu yaitwa pocket money, na si kwamba eti amekosa kwa sababu mzazi amemnyima.
Mm. Ah, ni kweli.
Mzazi hana. Kuna kina mama ambao wanalea watoto wao peke yao, hawana elimu ya shuleni, lakini wanajibidiisha kikazi, na hizo kazi zenyewe za nyumbani pia hamna saizi, ni ngumu kupata.
Mm. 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 Ni kweli.
Unakuta hali inazidi kuwa ngumu. Kijana ana drop akiwa class 6, ana drop akiwa class 8, anaingililia kuvuta bangi, avute bangi, ashike mtu ngeta, apate simu, aende auze, apate chakula, ama aende auzie nane mtu aje alishe mamake, sababu mama ametafuta mpaka anafika mwisho.
Mhm. Ni kweli. Mm. Ah. Ah.
Hali ni ngumu.
Ah.
Upande wa mama wengine wanazalishwa watoto,
Ah.
baba anaingia mitini kwa sababu majukumu yamemshinda.
Ni kweli. Ah.
Mama ana struggle to the extent wanaenda wanafanya hizi biashara za kujiuza mwili, na wengi wetu hapa katika haya maeneo yetu nimefanya research kama mama, nimeongea na wamama wenzangu na nimepata wengi ni waathiriwa,
Mm. Ah. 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 Wameathirika kwa
wameathirika kwa maradhi haya ya kisasa ambayo tunaita HIV Kiingereza.
ya kisasa. Ah. Ah.
Sasa unakuta mama hawezi kaa tu hivi, atatoka ende atafute, hujui atakwenda akapatikana na nani huko, atamwambukiza.
Ah. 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 Ni kweli kabisa.
Ambapo ule mama, ingawa serikali ikishika mama kama wale mkono, wapate misaada, ili janga la umaskini la njaa lijaribu kudidimia, wale mama hautapata mahali kama pale.
Mm. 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 Ni kweli.
Tukiangalia wakati kama Karisa Maitha, ilikuwa hii idadi ya mambo ya kuzunguka usiku ya mama ilikuwa imeenda chini, kwa sababu ilikuwa wanashikwa, wanaenda wanapimwa, wanasaidiwa, wakupewa kazi wanapewa kazi, wa kuanzisha biashara wanaanzisha biashara.
Ah. Sana. Ah. Ah. Ah.
Sasa idadi ilikuwa inaenda ikididimia, lakini sasa hizi idadi imekuwa kubwa kwa ajili njaa.
Ah. Kweli.
Kwetu mtaani hapa Vietnam vijana ni wengi.
Ah.
Kuna wengine ndio wamesoma, lakini majibu yamezuiliwa skuli.
Ah.
Mtoto wa kike amepata B+.
Ah.
B+ hiyo tumeng'ang'ana, mwalimu ampatie majibu, atuandikie barua kutafuta misaada kwamba huyu mtoto umezuilia result zake, na ni mtoto amesoma katika shule ya serikali sehemu za Matuga huko.
Mm. Ah.
Result zimezuiliwa, mtoto hajapata majibu, mtoto ameitwa university, mtoto wa kike ana stress kwa nyumba.
Ah. Ah.
Je, yule mtoto kesho akikata tamaa akijiua itakuwaje?
Itakuwa ni makosa sana, na hata wengi wao wengine naona wanapata sababu ya kufanya biashara ya kuuza mwili wao ili waweze kusaidia pengine jamii zao.
Kwa sababu huyo mtoto kwao nilienda, tumezunguka naye sana kutafuta msaada, lakini tumefail kwa sababu hiyo balance yake ni kubwa, na shule haitaki kumwandikia kwamba inamdai, sababu ikimwandikia kama inamdai, tuna uwezo wa kutafuta proforma tuwe tukichangisha.
Ah. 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 Ni kweli, ni kweli.
Lakini sasa wamezuilia hiyo na wamekataa kufanya hiyo, na serikali yenyewe inajua kuna kiwango cha wanafunzi walifanya mtihani.
Ah. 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 Ah.
Kwa nini wasitume maofisa kwenda kuangalia zile results zimechukuliwa ama hazijachukuliwa?
Ah. Ni kweli.
Kwa sababu kama mtoto ana B na result mtoto ni shule ya serikali na mtoto ni wa serikali, sioni haja kwa nini result zina nini zizuiliwe.
Mm. Mm. Mm.
Na yule mtoto wazazi wake ni maskini, hata hiyo nyumba yao yani ni kuonea tu huruma tu sana, sababu wengi hapa tunaishi katika mazingira ambayo hayapendezi, hayafurahishi.
Mm. Ah. Ah. Ni kweli.
Kuna wengine pia wamesoma sehemu za Ubaluyani huko, wamefanya vizuri pia B, lakini wamezuiliwa matokeo.
Ah. Ah. Sasa serikali ili jambo kama watu wa kijiji mliyapanga vipi pengine na wazee wa mitaa Katika kujulia haya mambo ya skuli, mnaweza saidia vipi hivi vizazi vyetu vinavyoinukia?
Kusema la ukweli, tumeongea na chifu wetu.
Aha.
Hata chifu ndo akatupatia mwelekeo twende ofisi ya elimu ya Nyali.
Aha.
Tulipoenda pale tukashauriwa tuende South Coast.
Aha.
Fare iko wapi ya kwenda mpaka huko?
Hakuna.
Ndo nikatumwa msichana aende andikiwe hiyo barua, wakakataa.
Ah.
Wakasema hawawezi andika barua kama hiyo, hawajawahi na hawawezi.
Mm.
Sasa ikawa ni nzito kwetu. Sasa chifu akasema pia zaidi ya hapa siwezi.
Ah.
Na chifu amejaribu kubumburusha watoto, lakini sasa peke yake hawezi.
Ah.
Chifu ni yeye peke yake, akiingia katika mitaa watu ni wengi, idadi ni kubwa, ambapo kuna ma MCA hatuwaoni mitaani.
Ah. Ah. Ah.
Tuna mabalozi wawatumie, wazee wa mitaa wawatumie.
Ah.
Na unajua wazee wa mitaa hawalipwi, mabalozi hawalipwi, wamama nyumba kumi hawalipwi.
Ah. Ni kweli. Ni kweli.
Sasa anakuta hiyo time yake ya kuzunguka, afadhali aende naye pia afanye kibarua ili ajikimu katika maisha.
Ni kweli. Ni kweli. Maana hata mama mtaa pia naye ni mtu ambaye yuko na familia zake pia na anategemewa.
Kabisa.
Eh.
Anategemewa na jamii yake sana sana.
Ah.
Unakuta sasa yeye pia ana uzito upande wake, ambapo pia pili serikali ingekuwa inawaangalia, wakashikana na chifu, nyumba kumi ziangaliwe, ni watoto wangapi, ni wazazi wangapi wana kazi, ni vipi.
Ni kweli. Ah. Ah. Mm. Mm. Mm.
Haya, kama kuna ile wakati wa corona, kuna hizi kazi zilitoka.
Ah.
Kusema la kweli, hapo mimi sikufurahia.
Aha.
Unakuta mzee wa mtaa anaambiwa kazi ni hii, ajiri vijana, anachukua mtoto wake, anachukua mkwe wake, anachukua watoto wake wengine kama wawili watatu, anachukua wajukuu zake wawili, nafasi anawapatia.
Ah. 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 Aha. Ah. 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 Aha.
Phase 2 ilipokuja wakapewa the same people tunaona wakifanya kazi.
Ah. Ah.
Hata hii ya juzi yenye watu wanaendelea ilikuja, tukashangaa tu watu wako tayari mtaani wanafanya kazi.
Ah. Ah.
Tukaulizwa hii nayo ilitangazwa lini? Na tukiangalia ni watu wale wale wenye wako.
Ah.
Je, hii serikali kwani haina data ama haina kompyuta kuangalia why these same people ndo wanapata pesa kupitia kwa hii nani idara ya kufanya usafi mitaani ama nini?
Mm. Mm.
Unakuta vijana hawa wengine hawakui recognized.
Mm. Mm.
Vijana wengine wanakaa tu wakiangalia vipi na familia zao.
Hawawezi. Hawawezi. Na ukiangalia kitu kama hichi, hawa wazee wa mitaa kwani hawajui zile kazi huwa zinatakikana zinapotoka kwa vijana, ziwe zinatoka kama ni vijana wa Ziwa la Ng'ombe, wawe watapata kupata manufaa zaidi, wawe ni vijana wa kutoka Ziwa la Ng'ombe. Hawa wanaganya vipi hizi kazi zao?
Hilo ndilo swali ambalo anashinda nikimuuliza mzee wangu wa mtaa, lakini jinsi anavyokujibu ni kambi anajitoa.
Aha. Ah. Ah. Ambapo inastahili asijitoe kwa sababu ni jukumu lake kama mzee wa mtaa, na yale matatizo yanayojiri kwenye mitaa pia naye anayaona pia.
Sasa ndo nasema swala kama hili ni kwamba hawa wazee wa mitaa, mabalozi walipwe hata kama ni chochote, na wafatwe, wafatilishwe, pawe na mtu anayewafatilisha jinsi wanavyofanya kazi zao.
Eh. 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 Eh.
Ikiwa ni kazi za mitaani, kila mzee wa mtaa na mtaa wake atoe.
Eh. Ni kweli.
Pia pili, si lazima tupelekwe sote kwa kaunti, si lazima sote tupelekwe poti.
Mm. Mm.
Nashukuru Mungu poti saizi imerudi na kuna kazi nyingi, lakini bado vibarua mtaani sijasikia kabisa kwamba tuko na watu fulani wameenda huko wanafanya kazi.
Ni kweli. Ah. Ah.
Pili, kuna masupermarket yanafunguliwa katika area za Ziwa la Ng'ombe.
Ni kweli.
Ukienda Links Road upande wa huku bado ni Ziwa la Ng'ombe.
Ah. Ah.
Supermarket kama zile zimefunguliwa.
Ah.
Sijaona MCA ametuma chifu ama ametuma chifu aje ambie mzee wa mtaa kwamba kuna supermarket inafunguliwa mahali fulani.
Ah.
Supermarket si lazima, hata kuna watu ambao wamefaa class yetu wanaweza fagia.
Kabisa.
Kuna wale wa kusukuma vigari.
Ni kweli.
Sijaona kijana yoyote wa Ziwa la Ng'ombe amepatiwa first priority kwa hiyo supermarket.
Na unakuta mara nyingi nasikia watu wanafanya kuja na wafanyikazi wao kutoka mabara huko.
Ndilo hilo sasa swala ambalo huwa lanisumbua akili yangu. Hata hospitali ikijengwa, first priority wanapatiwa wakaazi wa pale.
Eh. Ndio hivyo wanavyotakikana, hata kule mabara sehemu za juu ndivyo wanavyofanya.
Kitu chengine ni kwamba barabara saizi inatengezwa.
Eh. Eh.
Sijasikia recruitment ya vijana wetu wamepatiwa, na barabara inatoka ya huko inakuja hivi.
Eh.
Sasa kitu ambacho naomba, tuko na vijana pia wanaweza beba mawe, wanaweza fagia fagia pale barabarani wakati wa ujenzi, wanaweza fanya chochote kile.
Ni kweli. Ni kweli. Ni kweli. Eh.
Sasa nilikuwa naomba pia katika barabara inapotengezwa, barabara kuu ya kutoka huko Malindi kuja hivi Mombasa, ikianza kutengezwa na hii yetu, vijana wetu wahusishwe, kwa maana tunapaka madereva.
Aha. Eh. Eh. Ni kweli.
Naam,
Na hawa vijana wengi ukicheki wamesoma, wako na degree wengine, lakini kazi inakuwa ni shida kwa wao kupata.
kuna baadhi, naam, Kama saa hizi nimejaribu kutafuta interview za wasichana wawili, kuna mwingine ametoka juzi university, amesoma mambo ya accounts pia amenifuata. So unajaribu kuconnect lakini haifui dafu. Kwa maana ukienda katika maofisi mengi saa hii unakuta ni mtoto wa fulani.
Ndo anasimamia.
Unajua hii mambo ya kwamba mzee, mtu mzima amefikisha miaka ya kupumzika na bado yuko kwa ofisi, anangojea kijana wake amalize amweke katika ile nafasi. So inakuta kwamba hiyo hiyo kampuni ina jina moja la familia lenye linaendeleza. So ni ngumu sana kwa mtu wa kando kupata kazi.
Ni kweli. Haki ya Mungu. Maanake hata kama kuna makampuni mengi yanaletwa hapa, lakini utakuta wakazi wengi wanadharauliwa sana, wanachukuliwa watu kutoka mbali, ambapo mimi niliwahi kutembea wakati fulani kwa jiji la Nairobi, nikaona kumefunguliwa supermarket, lakini wale watu wanaochukuliwa mara nyingi ni watu wa kutoka kile kijiji ambacho yale maendeleo yamefanywa, ndo ili pasiweze kuwa na uhalifu, kwa sababu vijana pale wanapopata kazi kwa wingi, uhalifu pia unapungua.
Naam, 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 kabisa.
Lakini ino design style yao ya kuwa unanyima watu wa pale mitaani kazi, mnachukua watu kutoka mbali wafanye kazi, saa nyingine pia inasababisha kitu kama jambo kama la uhalifu kufanyika, kwa sababu vijana wengine wanakuwa na uchungu ya kuwa sisi kwa nini hatupewi kazi, wanapatwa kazi ya watu wa mbali na sisi hatuna kazi na tumesoma ni kazi tuzaifanya.
Kweli kweli. Naam,
Inabidi vijana sasa wanaanza kuwaibia wale watu ambao wanafanya kazi pale mahali, wengine wanawakaba, inasababisha mambo mabaya kabisa, ambapo inatakana jambo kama hili makansela na wazee wa mtaa wayaangalie na waweze kuweka mikakati kuhusu hao watu ambao wanataka kufanya biashara zao kwenye mitaa yao, wajue hata kama 1% basi 80 iwe ni watoto wa mitaani, alafu 20 leteni wenu.
naam, naam.
Ama mnaonelea vipi katika jambo hilo?
Hilo jambo ni la sawa kabisa kabisa, kwa sababu hata upande wa hizo biashara sasa hivi kusema unaeka yako, roho yako iko mkononi, kwa sababu hata sufuria unaweza vunjiwa, kibanda tu cha sufuria zikachukuliwa.
Na watu gani wanaweza chukua hizo?
Vijana tu, sababu sasa, maana nasukuma sana hili jambo la elimu, vijana wafanyiwe patrol, si eti washikwe waadhibiwe wapigwe, washikwe waongeleshwe, kwa sababu hakuna siku nimesikia eti kuna forum ya vijana, yani ile mass wachukuliwe cha lazima, wakalishwe, waelezewe faida kujitambua wao kama vijana na kujielewa. Nani anataka kurudi shule, nani anataka kufanya kazi ya mkono, ili wasaidiwe.
Ni kweli, ni kweli,
Kwa sababu gani? Unapofanya ile kazi ya ile unasomea ile kazi ya mkono unapata certificate.
ni kweli,
Ukirudi kusoma akili nayo inabadilika. Waona?
ni kweli,
Ikishabadilika ile akili unaanza kujitambua na wewe. Ukishaanza kujitambua unajua kutafuta kazi na kuajiriwa. Lakini kama wewe hutaki kusoma na hauna ule msukumo, unajua pia kumsihi watoto wote ambao wana akili ya kwamba nisome nifanikiwe, mpaka asukumwe.
kabisa, Ni kweli,
Na ni sisi society, ni serikali isukume mambo kama hayo, ituondoe pale mahali watoto wapate elimu, vijana wapate kazi za kufanya za kujituma. Kwa sababu gani? Hata saa hizi tunalia nchi imeenda chini, kipato kimekuwa balaa, maisha imekuwa ngumu. Ni kwa sababu watu walioajiriwa, wanaolipa tax, walio kwenye permanent job ni wachache sana, walio nje kubangaiza ni wengi, na mishahara kama ya nyumbani.
Ni kweli,
Kuna private security, watu wanadhulumiwa sana sana. Unakuta mtu analipwa pesa nyingi, mfanyikazi wake anamlipa kipato. Wewe unakuta mtu anafanya kazi ya nyumbani analipwa 5,000. 5,000, mtu analipwa 5,000.
Ni kweli,
5,000 huyo ana mtoto ako secondary. 5,000 huyo ana nyumba analipa. 5,000 huyo ako na watoto wengine nyuma kama wawili, anafanya kazi 5,000, halipi NSSF, halipi NHIF, hakatwi tax.
Ni kweli,
Unataka kuniambia serikali kama itatupandishia kila siku chakula ili ipate tax kuwalipa wale wafanyikazi wao, itakuwaje?
Itakuwa ngumu sana na maisha yatakuwa magumu zaidi.
Kila siku.
Ni kweli, maanake
Sasa ni serikali i create job zenye watu wataandikwa permanent, tax ingie iwalipe, kwa sababu hata hii mfumo ya kwamba kuna magavana, kuna ma women rep, watu kwa serikali wamekuwa wengi na wanalipwa pesa nyingi, na hiyo pesa haitoki kwengine isipokuwa kwetu sisi wananchi wa chini, na hatuna kazi saa hizi, maisha itakuwaje?
ni kweli, ni kweli, ni kweli kabisa. Maisha yatakuwa magumu zaidi.
Mahoteli saa hizi, kusema la kweli, acha niongee kuhusu mambo ya hoteli. Hoteli saa hizi hazina watu, watu wengi wamepoteza kazi.
Sana.
Kwa sababu gani? Ma apartment, kuna ma apartment yamejengwa, watu wanatoka huku wanaangalia kwa online, wana book tayari apartment. Apartment unajipikia mwenyewe pale ndani, kuna kila kitu chako na unalipa pengine Kwa usiku unalipa 1,000 ama 2,500. Pale unajisavu wewe mwenyewe.
Ni kweli.
Kuna kazi pale ndani?
Hakuna.
Wameua industry ya hoteli.
Ni kweli.
Watoto wanasoma hotel management wako nyumbani.
Ni kweli.
Security firm wamama wamezoea kuwekwa katika mahoteli. Saa hizi wamama wako nyumbani. Hakuna kazi kwa sababu huwezi mweka mwanamke kwa godown usiku achunge.
Ah, hawezi.
Hiyo itakuwa ni kumdhalilisha na chochote kinaweza tokea usiku.
Kabisa. Ni kweli.
Sasa unakuta mahoteli mengi haina watu, so hata watu wamepunguzwa, watu hawana kazi na hakuna vile serikali inafuatilishia haya maapartment yanajengwa, ni kina nani wanaishi, kwa mpango gani, kwa nini, unaona?
Ni kweli. Kweli.
Sababu yule mwenye hoteli ataandika wafanyikazi kama 20. Apartment andiki mtu, anaandika tu caretaker mmoja na askari gongo pale mmoja wa getini.
Kabisa.
Si unaona pale uchumi bado unazidi kuwa chini, lakini yeye anapanda.
Tena sana.
Yeye kama tajiri atapanda kwa sababu pesa inamuingia.
Kweli. Kabisa.
Ndio.
Kweli. Na hawa madada zetu ambao wengine waliathirika pengine kwa wakati kama huu, wanapata misaada gani kutoka kwa serikali za kaunti pengine kulingana na vile hali ilivyo?
Kusema la ukweli, wenye niko nao hapa mtaani hakuna msaada wote wanaopata.
Na hata zile dawa pengine za kuganyiwa, maana sikia kuna dawa ambazo wanapatiwa at least ziwafanye waweze kusukuma siku na kuishi.
Ndio, kuna hizi dawa zinaitwa ARV.
Aha.
Kuna wale waliojitoa wakaniambia wanatumia na kuna wale hawakuniambia chochote, lakini nikawasisitiza, nikawaambia hili silo mwisho, una familia, una watoto, usife moyo, na utakapoona ni vizuri wewe tumia, na hata kama uende kufanya hiyo biashara yako ya kujiuza, si lazima unywe pombe, unakuwa tu soba, lakini tutafanya mikakati yoyote tuone vile watu watasaidika.
Aha. Kweli. Ni kweli. Aha.
Ni ile watu wengi sana wapendi kujiexpose, kusema, lakini sioni shida kwa nini kama niko nao ninyamaze.
Maanake unapojikataa pia ndo hata jinsi unaweza fanya pia familia yako ikateseka, maanake unapozidiwa, je, ufariki mtoto wako atanga eh,
Ni hivyo sasa, akili pia huwa inachoka, unakuwa depressed wewe mwenyewe mpaka unaisha, kwa sababu I'm 100% sure unapojikubali na kutumia hayo madawa unaishi maisha hata kushinda yule mzima.
Ni kweli, lakini wengi wao wale wanaokataa ndio husababisha hata pengine pia kuambukiza watu wengine ambao hawana, ambapo hapo inakuwa anapata dhambi na pia anajaribia pia maisha yake, maanake anapozidi kulala na watu wengi zaidi, pia ndo anazidi kujiongezea yale maradhi kwenye mwili wake.
Naam. Ni kweli, kwa sababu katika research yangu nimeona kwamba unapotumia hizi dawa za ARV huwa kuna uwezekano.
Eh, eh,
Sasa ni wewe sasa utulie, utaishi vizuri, hata ngozi yako hakuna mtu atajua lakini ukikataa kujikubali na kutumia madawa, hapo utaenda na utaacha watoto wako mayatima.
eh, kweli. Ah, ah. Ambapo sasa unapoacha watoto mayatima inakuwa ni makosa kwa jamii, maanake sasa watoto ndo wanazidi kuhangaika mitaani, kutangatanga bila wazazi, wanalala mabarabarani, na hata pengine wengine wao wanapokuwa wakubwa, kwa vile hawakupata mapenzi ya wazazi, ndio wanakuwa wakorofi, wanakuwa majambazi, kwa sababu hawakuelimishwa na jamii.
Naam. Naam. Kabisa, ulezi wa mzazi huwa ni bora sana, kwa sababu mzazi ni mtu aliyekomaa, na mzazi anamuelimisha yule mtoto na anamuonesha njia ya usawa, kumkuza katika dini na kumpatia mawaidha na elimu.
Kweli.
Lakini sasa kama wazazi ndio hawa wamekosana, wazazi wameathirika, huyu ameenda ama huyu pengine amekunywa sumu.
Ni kweli. Ah, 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 ah,
Kama miaka ya nyuma hapa hapa Bombolulu, hapa tu karibu Vietnam, miaka nyuma sana, pana msichana alisikia jamaa yake ako positive bila kwenda kupima, bila kufanya nini, yeye alichukua tu ushauri, akaja akampikia, akamtilia sumu na akamuua mwenzake.
aha, ah, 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 ah.
Sasa unaona jambo kama hilo huwa linanisumbua sana akili mpaka leo.
Mm,
Ndio maana napenda nikishauri watu nawaambia, hata ukapata mwenzako amekuletea, kila mtu amepangiwa na janga lake, lakini jikubali na umeze dawa na uwe na matumaini na ujichunge na uchunge wengine, kwa sababu unapopata mambo kama hayo huwa si vizuri sana kuambukizana wenzako.
mm, ah, kweli, ni kweli. Ah, ah, ni kweli. Ah, kabisa.
Lazima uwachunge, uwapende.
Maanake bila hivyo kuna wengine nao pia anapofanya kama vile kumuua mwenzake, na kuna watu mimi naamini uweza kuwa umelala na bibi yako pengine ana ule ugonjwa, lakini mkakosa kulingana damu, ukaenda pima ukajipata ni mzima na mwenzako ameathirika.
Naam. Kweli kabisa. Hiyo ni sawa kabisa, kwa sababu ni mambo ambayo tumeyaona na tumeyasikia na watu wetu wa karibu wametuelezea.
Mimi mwenyewe nishafanya research hiyo na nikaona ni ukweli. Kuna mtu alikuwa na girlfriend yake na wanaishi pamoja, bwana ni mgonjwa na bibi haja, bibi ameathirika, bwana ni mzima.
Naam. Naam.
Walipokaa baada ya muda ile wasiwasi, wakasema tule tukatoe wasiwasi, tujijue kama ni vipi ili tuweze kutumia madawa kwa pamoja.
Naam.
Walivyoenda kupima, mwanamke walijipata ni mgonjwa, bwana ni mzima, na hata wamezaa mtoto, wanatumia dawa, lakini yule mwanamume hana shida yoyote wala hajaamua kumua bibi yake, kwa sababu Mungu amemjalia ule ugonjwa yeye haukumpata, lakini bibi yake yuko nao.
Naam.
Kwa hivyo ningeliwaambia hata madada zetu na ndugu zetu wengine, unapopata mwenzako ameathirika, usipaniki ama ukasema ndo ni mwisho wa maisha.
Naam. Naam.
Jaribu ukapime. Unapojipata ni mgonjwa, pengine bahati mbaya, tumia dawa.
Naam.
Kupata ugonjwa sio mwisho wa kuishi, bado unaweza ishi miaka mingi zaidi hata yule ambaye ni mzima.
Kabisa. Naam.
Wangapi hawana ugonjwa na mtu atapenda barabarani akaongwa na gari akafariki, na yule mgonjwa bado akawa yuaishi.
Naam.
Kwa sababu nini?
Naam.
Lazima watu pia wafikirie kuhusu vile vizazi vyao vitaishi vipi kama wewe mama na baba mtajiua ama mtauana kwa sababu ya ule ugonjwa, watoto wenu wataelekea wapi?
Kweli.
Kwa hivyo
Sasa kitu ambacho ulikuwa pia naomba ni kwamba kama kunaweza fanyika, cause nimeona vijana wengi ni 18 years, wale wako na 18 years and above ni watu ambao wanafaa kuwa na kitambulisho.
aha, ni kweli.
Unakuta kijana anazunguka mtaani hana kitambulisho.
So unaona
Wakati wa Moi ilikuwa huwezi piga kona unasikia kipande iko wapi, lakini saa hizi vijana wameachiliwa tu, yaani kuwe na msako ambao ni wa kurekebisha, si wa kuumiza.
kweli. Kurekebisha.
Pikipiki imeshikwa, mtu hana license, mwenye pikipiki iko wapi? Aje achukue pikipiki yake. Lakini si eti kuchukua mtu kumzuilia, kumdhalilisha, na pengine yeye pikipiki ni ya mkopo, na ukizuilia ile pikipiki ya mkopo kama serikali, yule mtu tayari unamuumiza, kwa sababu ni apate 50, alipe 25 ya mkopo, 25 hale.
Ni kweli.
Sasa wewe umemchukulia ile pikipiki ya mkopo, umezuilia pale, umeiweka, wataka ule mtu kesho afanye nini kama hataiba?
Ataiba manake hana kazi.
Sasa watafutiwe vitambulisho na hayo mapikipiki yafanywe msako, sababu pia nimegundua kwamba mtu anakodisha pikipiki enda akafanya nani kazi, anakuta hajabeba, hajafanya chochote, hata zingine zinafanya uhalifu usiku, waona.
Ni kweli, ni kweli.
So ni vitu ambavyo ziko spotted, viangaliwe. Yani kitu tunataka uhalifu kama ni kuisha uishe, watu waishi maisha ambapo yule anaweza tegemea huyu na yule aone kama huyu kama ndugu yake, kwa sababu wewe huwezi iba kitu cha ndugu yako kama unajua, na wewe pia huwezi kuharibu kitu cha ndugu yako kama unajua thamani yake, lazima utakichunga.
Uishe. Ni kweli. Ni kweli. Ni kweli.
Sasa ID, machifu waingie mitaani, wazee wa mitaa, mabalozi waangalie watu wao wa nyumba zao 10, ni watoto wangapi ambao wamefika miaka 18, wangapi wana 20, na kwa nini hawana vitambulisho?
Ni wengi. Wengi. Ni kweli.
Waje wapatiwe vitambulisho.
Maanake wanapopata vitambulisho pia ni rahisi kwa kutafuta kazi mahali na pengine wakaajiriwa na hata kuaminika mahali, kwa sababu kuwa ataonekana huyu amekomaa na yuko na kitambulisho cha Kenya, huyu ni Mkenya sahihi.
Naam, na kitu kingine huwa pia kinachonikera sana ni kwamba tuingie katika siasa dakika moja, lakini Mungu mtanisamea upande huo.
Ni sawa, hakuna shida, hakuna shida, lazima tuongee mambo yanayojiri kwa jamii.
Unaona, wakati wa siasa tunaona wakubwa wanakuja mpaka mitaani, wengine tunashika mkono, tunaambia mtapita.
Ni kweli.
Wengine kama mimi nasikia uchungu sana kwa sababu kufa kupona, wacha niseme tu wazi, tulichunga kura za mbunge wetu na kura za rais, tulikuwa tumeajiriwa. Lakini baada ya hapo hakuna mtu anayetutambua. Tukasaini kabisa mpaka oath.
Na mbunge.
Hakuna oath zile kwamba chochote kitokea uko tayari kwenda kotini. Tukasaini, tukang'ang'ana, tuwashukuru Mungu walipita.
Ni kweli.
Hakukuwa na fujo, hakukuwa na nini. Lakini baada ya hapo hakuna mtu aliyetupigia simu akatuambia mlifanya kazi nzuri, sasa kuna kazi zimetoka, tumeona wacheni, unaweza fanya hii, unaweza fanya hii.
Ni kweli.
Unatoka hapo unaenda kwa ofisi ya fulani, unaangaliwa sura, huyu hakuwa katika msafara wetu, unabaguliwa. Wale waliokuwa katika kampeni ndio wanapatiwa kipaumbele.
Mbele.
Je, sisi wengine tutaenda wapi? Kwa sababu mimi najua hata kama baba hatutaki kujua alipata kazi kwa njia gani, lakini baba ni baba, akileta sima sote tunakula.
Ni kweli kabisa.
Sitakula sima kwa sababu baba sikumsaidia kupiga viatu rangi akaenda akapata kazi.
Kwa nini? Lazima utakula, maanake huyu pia ni mtoto wake.
Sasa ubaguzi wa hali ya juu upo katika maofisi. Ukienda unaangaliwa wewe kuanzia juu, umevaa vipi, wewe ni nani, una appointment.
Na wanasahau kama ni serikali walisema ni ya mahasla.
Na hiyo kitu mimi mpaka saizi inaniuma. Kuna watu si eti wamama hawana nguvu za kufanya kazi, lakini hawajatambulika, na ni wamama wenye walienda mbio usiku na Mchana kukampeni na magwaride na manini. Na mimi kusema la kweli niliandika karibu wa mama 300
Wa kumfanyia kampeni mbunge wetu.
wa kufanya kampeni tena na waconvince, nawaambia nyinyi nendeni, nendeni, mpige hii, mpige hii, mpige hii, na baadaye hapo nyinyi wenyewe mtaona mafanikio.
Kweli.
Hakuna chochote tumepata. Watoto wetu wamefanya mitihani, wameenda shule, tumeng'ang'ana. Wengine hata hivi tumemaka Jumatatu ni skuli, watakana 17,000 mkononi. Hatujui kama wataenda watarudishwa ama ni vipi.
Na hizi basari zinapeanwa kivipi katika ili eneo la Ziwa la Ng'ombe? Huyu mbunge wetu anapeana vipi hizi basari zake na huyu kansela wetu?
Actual basari za mbunge raundi hino zimekuwa disappointed, kwa sababu nikiangalia katika ile eneo langu wengi tumekosa basari na karatasi zilitolewa.
Aha. Kwa.
Sasa sijui ni kwamba hawakufanya mahesabu ya kwamba hizi karatasi tunapeana ni kulingana na hii pesa yenye tunapeana, waliprint makaratasi excess.
Aha. Aha.
So wale walipata washukuru Mungu, lakini wengi wetu tulikosa, na mpaka saa hizi tumeapply basari za county.
Ah. Aha.
So tumeambiwa kwamba county haina mapeni, haina nini, na huwa tunaitegemea sana basari ya county.
Ah.
Because mimi binafsi nina mtoto wa form 4 imenisaidia, na niko na mtoto wa form 1 mwenye hata sasa ni kuomba Mungu wa Jumatatu tu yani.
Ah. Ah. Ah.
So tulikuwa tunatarajia hiyo imetoka hiyo ya county, lakini bado tunaambiwa kuna uzito fulani kwa county, lakini zitakuwa tayari.
Ah. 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 Ah.
Sasa tuomba Mungu.
Ah. Na katika maoni yako unaonaje huyu gavana tuko naye sasa anasaidia kweli kimambo ya basari na masomo kwa watoto kweli?
Actually siwezi sema mbaya, lakini vile ninavyomtambua Mr.
Ah.
Abdulswamad tangia ni mdogo tuko Likoni, mimi nimelelewa Likoni, nimesikia sifa zake na mtoto wangu pia amesoma shule nyingine hapo town, nimeona akisaidia kweli, anafanya kazi.
Ah. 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 Ah.
Lakini sasa kazi ikiwa pato hamna, hawezi fanya kazi bila pesa.
Ah. Ni kweli.
Ni serikali kama itamwamulia kumpatia fedha ndio aweze kutuhudumia, lakini kama yeye pia ni mzazi, mshahara wake ni wa kwake na familia yake, na serikali lazima imwangalie.
Ni kweli. Ah. Ni kweli.
Population ya Mombasa ni kubwa, kwa sababu wanaokuja kutoka nje ni wengi.
Sana. Ni kweli.
Sisi wakazi wenyeji wa hapa ni wachache, lakini sasa kama hawataangalia hilo, population is very big.
Kabisa. Mm. Mm.
Ikiwa kiwango cha pesa watampatia kidogo, itakuwa na uzito kwake, wengi watakosa.
Kabisa.
Lakini wawapatie mapeni ya kisawa kulingana na ile population yake na misaada ya shule.
Mm. Ah.
Kusema la kweli, siwezi pinga hapo, anasaidia, lakini sisi bado hakijatufikia.
Ah. Lakini kwa uwezo wa Mungu pengine chaweza fika siku za usoni.
Tuombe uzima, kwa sababu hilo ndilo jambo kubwa sana tunaloliomba.
Ah.
Naam.
Na unaonaje pengine vijana hapa Bombolulu, vijana wa mitaani, pengine kutokezea project ya kusaidia vijana, unaweza shika mkono kivipi vijana wako bila kuwabagua wala nini? Maana vijana wengi wa Bombolulu hawana kazi, pengine kazi ya kusafisha safisha tu mitaa yetu, tukisema Bombolulu ni yetu na tusafishe mtaa wetu, hata kama mshahara utakuwa mdogo, lakini at least wawe wana kitu ambacho wanafanya kila siku wanaweza kuishi. Unaonaje inaweza saidia vipi kitu kama hicho pengine?
Upande huo vile vijana ni wengi, hata 50 ni kidogo, ni wengi.
Eh, eh,
Katika area yangu ya mtaani naweza sema nichague upande mmoja wanipatie vijana watano, upande mwingine vijana watano, upande mwingine vijana watano.
eh, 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 eh,
Wiki ya kwanza hiyo apate kitu, na ni mshauri, si lazima pia uendelee kuajiriwa.
eh, eh.
Ukipata hii pesa unaweza fungua hata ya kuuza kahawa, unaweza, naam, unaweza pata hata kufungua viazi, kwa sababu saizi vile ni kugumu.
Si ndio hivyo, yani ile kama capital. Eh, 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 eh,
Kijana ukimpatia pesa mkononi, mwambie nenda ukafanye kitu fulani, kusema la kweli hatafanya.
eh, eh.
Lakini ukimpatia kazi afanye, umlipe, aisikizie uchungu ile pesa yake, anaweza fanya kitu.
Ni kweli. Eh, eh. Ni kweli.
Naam,
Kwa hivyo unaona hilo jambo linaweza saidia kidogo mtaa wetu.
jambo linaweza saidia, kwa sababu mpaka wale vijana wakalishwe, waongeleshwe, atengezwe akili, na ndo akipata hiyo pesa ataifanyia jambo, lakini bure hataweza kabisa kuwa na mwelekeo mzuri.
Eh, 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 eh. Ni kweli.
Naam.
Sasa mama, ungetaka kuambia nini hawa mama wenzako wa mitaani, pengine katika interview yenu tukienda mwisho mwisho, kama ni jambo gani ambalo watu wangelijaribu kulifanya ili liweze kusaidia jamii na pia kupunguza uhalifu na kazi mbaya mbaya?
Kusema la kweli, kwa wamama Kwanza kabisa kama youth watoto wao, watoto wetu wakilishe, waongeleshe vile karne inavyoendelea. Pili, wamama kama tunaweza pata misaada, wamama wakifungua kama vikundi, wamama kama 10 na vikundi, 10 na kikundi, groups, wafanye hata ni biashara ya chakula, mradi wa kama ni wa kuku, mradi hata kama wamejitolea wamefungua mahali kwamba sisi tunasafisha, wai advertise, you can hire cleaner wao wenyewe, waona. Na ukienda kuna commission fulani unalipa kwa kampuni, wanaiwekeza, wanaweza kuchukua loan, unalipa na faida ili kuendeleza.
yake kidogo.
Na mimi naona wamama ni watu ambao wana hekima sana, wanaweza fanya mambo kama hayo. Hata kama ni kuuza makaa, washikane kama group. Kuna yule atakayeuza at the end of the day of the month, wanakusanya ile faida, wanaangalia ili pato tunaekeza tena kwa bank, linazaa. At the end of the year wanakuta hii pesa itasaidia mali fulani, tunapatia huyu afungue biashara alipe na faida.
Ni kweli.
Mi naona hapo kutakuwa na mabadiliko.
Kwa maana serikali hino, serikali yetu ya sasa ilikuwa inasema inatoa ile Hustler Fund ambayo mnaungana kikosi cha kina mama na mnaweza pewa loni ambayo mnaweza fanya biashara na baadaye mkalipa polepole. Hilo jambo mnalionaje kama nyinyi?
Sema la ukweli, wamama wengi wamepinga hiyo mswada wa hiyo pesa. Naam.
Kwa nini wamepinga?
Sasa bado mpaka tuwaelimishe vizuri. Unajua wengi wanaona ni kama ambaye watafungwa, wakikosa kulipa, watageukwa, waona. So mpaka tuweke tena katika ile akili, waone grupu fulani tumefungua, tumechukua, imetuendeleza, ndio wawe na moyo wa kuendeleza na wao.
Sawa mama.
Naam.
Tumesikia na wacha tutawaeleza zaidi, tutazidi kuelimishana. Ino ni Radio Bombolulu, tutaonana wakati mwingine. Karibu sana dadangu.
Inshallah.
Amin.